Kiongozi wa chama husika unazungumza mambo ya viongozi wa serikali, ni vizuri tukawalenga viongozi wenyewe kuliko kuingiza mpaka mambo ya familia ndani. Sasa lazima tushauriane. Hivi unapokwenda unazungumza habari mpaka unaanza kuingilia maisha ya mtu nyumbani kwake, hiyo ni sahihi? Sio sahihi. Tupime kwa akili zetu. Sasa kama utakuwa unatajwa, unaweza ukaleta uchochezi katika familia na katika jamii, hatimaye ukaonekana ya kwamba unafanya ukorofi dhidi ya familia. Mimi binafsi nimekuwa mshauri mzuri kwa sababu mimi sipendi mambo ya kipuzi kabisa. Kwa sababu hiyo ndio maana nimekuwa na ubora wa kuwa kiongozi bora. Sasa hivi mimi nikasema sasa, makamu, wakati huo ni makamu mwenyekiti, wewe ni ndugu yangu na mimi ni mtumwa wake wa karibu kuliko mtu yoyote. Na nilikuwa natumwa na kwenda, lakini nikitumwa na kwenda, lakini kulikuwa kuna mahala nafika breki. Hivi unapozungumza habari, mheshimiwa huyu ni rais wa nchi, huwezi ukaanza kuzungumza habari mara mama Abduli, mara mama nani. Mimi sijatumwa na mtu wala sijatumwa na Chama cha Mapinduzi. Mara mama nani? Kwa nini mama nani? Huyu ni rais tu. Mwite rais, mkosoe kwa urais wake, achana na watoto wake, achana na mume wake, achana na ukoo wake. Yeye ana makosa kama yeye, awajibike na makosa yake kama yeye. Tusihusishe familia, tutakuwa tunafanya mambo ambayo yasio sahihi. Tukinyamaza hapo hatutakuwa hatutendi haki. Lakini tumekuwa tukitumiana kwa vitu vingi. Watu wamepokea rushwa. Hayo watu wamepokea rushwa kina nani? Nani amepokea rushwa? Ukiambia uthibitishe, hauna uhakika. Kwa nini tuanze kufanya mambo ambayo yasiyokuwa na usahihi? Tunyooshe kwamba hii ni nyeupe, ni nyeupe, hii ni nyeusi, ni nyeusi. Tuachane na mambo kama hayo ya kusingiziana au ya kuambiana vitu visivyo sahihi katika nchi yetu. Tunataka kuijenga demokrasia ya haki na demokrasia ya kweli na kulijenga taifa lenye ubora, sio taifa la kusingiziana wala la kuoneana wivu na chuki kwa sababu mwingine anacho mwingine hana. Huo ni utaratibu na mpango wa Mungu, sio vinginevyo. Nimesema mkutano nimeachiwa mwenyewe. Nimefurahi kuachiwa mkutano wenyewe. Pengine nazungumza kwa kuwa waandishi wa habari wapo, wamechukua taarifa zangu. Lakini kitu cha msingi ni hichi. Ninawashauri viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wenzangu, ili tuweze kujenga taifa letu kwa nia moja. Tunajua ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Pia nimkumbushe waandishi wa habari, naomba aliyekuwa mwenyekiti wa chama taifa zamani, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, naomba asikie ujumbe huu kutoka Singida. Ni wakati umefika sasa, pamoja na maslahi yao, kila mtu na maslahi yake, pamoja na maneno ambayo wamekashifiana au kujadiliana au kusemana kwa nia mbaya, lakini kwa wakati huu ambapo Lissu anakutana na madhira, ni muombe Mbowe, yeye ni mwenyekiti aliyestaafu, lakini pia anafahamika katika taifa hili na jumuiya zingine za madola, kwamba hichi kilichomkuta Mheshimiwa Antiphas Tundu Lissu, ana haki ya kuingilia kati, aende akamuone mwenzake, wakashauriane huko namna iliyo njema.